Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Karima Story kamjibu Harmonize na yeye kaweza kuweka neno bwana kuhusiana na kitu ambacho Harmonize kaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram.
Ya kuhusiana na Harmonize.
Jumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Rayvanny.
Kweli. Ujumbe mzito.
Kwamba kwani Rayvanny kipindi unafanya haya ulijua kwamba wewe upo juu ya sheria? Ulijua kwamba unaoyafanya ni mazuri. Kwa hiyo kwa kweli mambo ni mengi ambayo kayaongea huyu Makonda, au sio?
Yep.
Sasa kitu ambacho amekuja kukifanya Karima Story ni kwamba ameposti ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara, alafu akaposti kabisa na picha ambayo inamuonyesha kipindi kile ambapo Harmonize alikuwa pale Wasafi.
Ilikuwa Wasafi, Usafini.
Alikuwa ni rafiki yake sana na Rayvanny pia.
Yeah, of course.
Lakini sasa hivi ni ndichi ndi.
Asifa naambia watakuwa maadui wakubwa sana kuliko hata si Alikiba na Diamond, si ni nini?
Maana huyu Rayvanny sasa ataanza kumchukia kinoma Harmonize eti.
Yaani kwa sababu mimi naamini ujumbe ameshaupata. Rayvanny ameshausoma. Japokuwa watu wanasema kwamba mbona Insta hayupo, hayupo, yupo lakini haposti. Yaani Insta penyewe unaingia tu kwa sababu haionyeshi kwamba hapa ameingia Insta.
Yuko online.
Yuko online kama WhatsApp hapana. Yupo tu anakuwa anapita sasa, mwanangu umenikandia kabisa hivi mwanangu. Unakuta hata mshamdie mwambie mwanangu kweli mwanangu umeamua sali mwanangu. Fresh mwanangu.
DM lina post li Konde Boy mjeshi.
Haya mwanangu Harmonize wa moto na yeye sasa hivi kaamua kazi.
Kwa amekumbushia mbali bwana kwamba walikuwa mabest hawa.
Walikuwa washikaji mpaka akafanya na ngoma ile ile si pala nawe ane kata pala nawe tane, tane, pala nawe hivi una nini sini changanya nyanga si kama nini.
Au ndio ile kweli kabisa. Bara nyembe cheke cheke.
Walikuwa washikaji kabisa hawa, lakini mwisho wa siku
Mapenzi yana nguvu.
mmoja alienda Konde Gang.
Mapenzi yana nguvu, yani ukisikia labda ilikuwa sawa kabisa hata kipindi wamehama pale.
Walienda wakawa wanawasiliana nini kuliko maelezo.
Lakini mapenzi yana nguvu. Mapenzi.
Kwa yani mimi Harmonize nawaza yani mimi kweli wiki si, yani ndo kwanza nina furaha na mpenzi wangu na furaha nimempata amenikubalia maisha tumeanza burudani. Alafu linaingia doa kiasi kwamba mpenzi wangu anaanza kunitishia tuachane. Alafu anasababisha tuachane ni huyu hapa mwamba kwamba si kwa kweli kama ni mimi ni show za hivi mimi Harmonize bora tu tuachane kwa sababu yani mwanzo tu ndo nimekutana hizi zote machangamoto kama haya.
Kama tu mwanzo.
Yani kumbe ni wewe, yani kwa sababu wanafanya hivi kwa sababu tupo mimi na wewe, ili kukuzima wewe.
Kwa hiyo mbeleni manake tutaletewa mengi zaidi.
Kumbe maana kunaweza tukio kubwa. Kwa kweli mimi kama ni hivyo mimi hapana. Baba Zuu mimi tuachane tu. Nilikupenda sana. Asema subiri, subiri nikuonyeshe.
Tulia hapa hapa nikuoneshe.
Subiri nikuonyeshe. Akabidi aanze kutype kwanza. Type kwanza ujumbe kumuelezea Rayvanny, baadaye atajua kinachofuata ni kipi.
Sasa Karima Story akaja akasema kwamba baba yake Paula kaongea. Mji huu wa Bwana hauishi visa. Kwamba mji huu Bwana hauishi visa. Baba anasema kwamba baba kamkataa mkwewe. Baba katoa tamko Rayvanny akamatwe kutembea na mwanafunzi kwani yuko juu ya sheria. Amemharibia future mwanafunzi na image yake imechafuka. Rayvanny auze Segerea. Baada ya Karima Story kuongea hivyo, ne design kama ne okay. Nali sawa nimesha kuelewa. Karima Story kone anampondea Rayvanny eti?
Yaani asivi kilichobaki ni anataka Wasafi wapate pigo.
Wasafi ijute.
Kwamba walikuwa na msanii wao wametoza faini kwamba kwa kosa hili au wamefanya, yani yeye anachofurahi anacheka Simba anachokiandika anacheka sana kwanza, yani maimu ya kucheka mno anafurahia.
Mara nyingi nyingi.
Yani kwamba yeye
Na kiweka wiki emoji moja naweka mengi mengi.
mengi yani kidogo tu akiandika au anaanza he he, anaandika tu maneno he he, tu maneno tena. Kwa hiyo ni kucheka tu anafurahia. Kwamba na yeye kidogo Wasafi wapate pigo. Kwa maana
Eti Wasafi wapate pigo.
wapate pigo kidogo, hata Rayvanny anyang'anywe usanii kwamba wewe kwanza leo tumekusimamisha usanii. Lakini sisi tunaomba bana mambo yaishe, kama hawajayaongea, kama sheria haijaingia kati pale, wayazungumze Rayvanny, uongozi wake, waende waongee na wakina Kajala, waongee mambo yaishe.
Yeah.
Umeona?
Huyu hapa akaja akasema kwamba ukiangalia kwa makini alichokiandika Harmonize kwenda kwa Rayvanny ni uchochezi na sio msaada wa nia njema.
Kwamba anachochea.
Kwamba na sio msaada wa nia njema. Huyu sasa kwamba kabisa, yani brother ni unafiki kweli kweli tena uliopitiliza. Huyu jamaa hana huruma kabisa. Huyu mwingine akasema kwamba uchochezi tena wa hali, kwamba uchochezi tena wa hali ya juu.
Kama ni ushauri kwa nini asimpe pembeni bwana? Kwa sababu kwamba mwenyewe kuelewa anajua kwamba mwenyewe kuelewa anajua, halafu wameishi miaka mingi sana pamoja, lakini leo kawa msaliti mkubwa. Kwa sababu kwamba kaka Paula alifeli, kwamba kaka Paula alifeli akarisiti, hivyo hayupo kwenye mfumo rasmi wa elimu. Huyo ni private candidate. Ukimpa mimba private candidate ufungwi, hakuna kesi hapo. Labda kama Ray angetembea naye Paula akiwa kajiunga tayari na form 5, hapo sawa. Lakini kwa sasa Paula sio mwanafunzi, hatambuliki na serikali. Kwa hizi ni siasa tu za mziki.
Watu wanaandika hoja zina mashiko.
Hivi private candidate
Maanake hata kama mwenye mtoto
maanake private. Unakuta wengine wana mimba.
kuna mtu anakuja kufanya mtihani mjamzito, alafu baada ya mtihani au ana mtoto, mkishatoka kwenye mtihani ananyonyesha, mpeleke sasa mtoto nyumbani, anaingia kwenye pepa.
Kwani Tanzania hii ukimaliza form 4 kafeli uruhusiwi kurudia kiserikali?
Kurudia sasa ndio kurudia form 2. Umeona, rudia sasa form 2 tena kule mbali. Kwa wanachokifanyaga watu wana city kwamba mimi ngoja natafuta credit hapo ndio kwamba natafuta kuna
Wana risiti. Kwa sasa ndio kitu ambacho amekifanya huyu binti. Kwamba anafukuzia alichokifeli, anakifanya masomo aliyofeli, alafu anachapa mwendo.
na unafanya alafu akishafaulu unaweza, kuna watu wengine wanasema hapa nataka niende tu chuo, ni shortcut, niende chuo tu hapa kati au niendelee na form 5.
Okay.
Kuna hizo mbili. Lakini sasa changamoto kwa sababu ndio maana kwamba hivi huyu hapa hata kama angepigwa mimba baada ya kumaliza form 4.
Kwa sema pia mahakama iko humu. Kwa Rayvanny anaweza kuwa anachukua point.
Ya kuna watu wana sheria. Yani huyu mtu yani asivi kazi yake ni kupita kwa peji za udaku wapi kila mtu si kwa Mwijaku kwa anapita naangalia sema nani kaandika safi sana. Ana screenshot tum anatunza. Sema akienda si ujumbe si anampa hii hapa nyingine nakutumia nyingine hapo nimekutana kwa kamoja konki.
Anampa mwanasheria wake.
Hapo katatusaidia mbele za pale. Kwa sababu hivi ndio hilo baki anakuwa anachukua point.
Cheti yako katatusaidia mbele ya safari.
Mbele ya safari endapo maji yatatufika shingoni, unga ukapelea maji akawa mengi, katatusaidia.
Piga hapo.
Anachukua tena kingine anacheki cheki, huyo mtoto si ni nini private candidate ta, ana screenshot afu anatuma. Na kingine mkicheki, sijakona, acha unazingua bana hiyo mali kabisa hapo unataka sababisha nini? Nimekacheki hapo sawa. Katunze hako. Mimi maana yake simu za kanyang'anywa muda wote. Kwa hiyo ndo sasa hivi mambo ana solve hivyo, lakini mambo mimi naamini yatakaa sawa kabisa.
Yeah.
Kila kitu kitakuwa okay.
Sema labda mtoto sasa anaweza kama ni hivyo manake sasa Kajala anaweza akamwambia Rayvanny sasa manake amlipie ada mtoto.
Kama nani yani?
Kama mchumba wake sasa.
Okay, ile iwe mali yake halali.
Sasa.
Mbona hapo burudani shingapi kwani? Yaani munipe mchongo hivyo mama. Kwa baada ya shule namuoa. Mbona mapema sana. Nakuwa namtembelea.
Je, kama Rayvanny alikuwa hana mpango?
Wafanya wako sasa hapo ndo changamoto yani. Hapo kama una mpango wa kuwa na mwanamke.
Ya, mama anaweza kusema kama sio mwanafunzi, wewe huyu mtoto alikuwa na ratiba yake ya masomo umemharibia. Sawa? Naomba umsomeshe. Kimaliza chuo nyie, lakini nataka afike mpaka chuo.
Na mdada anafika chuo anakubadilikia, akamwambia nishapata mshikaji wangu. Anatokea Chuga. Sasa
Ndio anakuja kupigana marisasi.
hapo sasa hapo hapo tu yaishe kifamilia bana, ya solve tu yaishe.
Lakini hata hivyo kifamilia wakisema hivyo bado ni kifamilia.
Sasa mama yake kumsomesha tena hadi kule. Pale pale sana kumsomesha. Sasa inawezekana, lakini sasa kama ana nia na mtoto, lakini na mtoto anamuelewa mshikaji.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.